Rais wa Marekani Joe Biden amekuwa na tabia njema sana hasa kwa siku hizi za usoni kwa kuweza kuyatembelea mataifa ya Mashariki ya Kati na hasa Israeli, lakini pia pamoja na mataifa mengine ambayo yeye anaona ni vyema tu aweze kufanya ushirika nao mzuri sana, hasa kwa kile kinachoonekana kwamba ni kuingia katika makubaliano na mikataba mbalimbali ya kuweza kushughulikia matatizo ya kimataifa, hasa pale ambapo vita inapoweza kuibuka miongoni mwa mataifa hayo. Hivyo kwa tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 aliweza kuitembelea Saudi Arabia baada ya kuweza kuizuru nchi ya Israeli na hasa katika mji ambao unaitwa Jeddah. Huko alikutana baadhi ya mataifa hasa ikiwepo taifa la Iraq, lakini pia Misri pamoja na Jordan, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wanaingia makubaliano ya kimkataba ya kusaidiana kivita, hasa pale ambapo changamoto zinaweza zikatokea katika mataifa hayo, na hasa ilikuwa ni kuweza kuidhibiti Irani ambayo inaonekana inafanya uzalishaji wa nyuklia kinyume na mamlaka za kimataifa ambazo zinahitaji mataifa mengi sana yaache kufanya uzalishaji wa bidhaa hizo za kivita ambazo huwa zinaleta athari kubwa sana hasa kwa wanadamu pale ambapo vita inakuwa inatokea. Wakati huo pia nchini Urusi kumetokea namna ambayo si ya kawaida, hasa kutoka kwa kampuni moja ambayo inafanya uzalishaji wa gesi ambayo iko chini ya mamlaka ya taifa hilo la Urusi. Hivyo kizungumkuti ambacho kilionekana kinazidi kuwaumiza watu wengi sana ni pale ambapo inaonekana Canada awali ilikuwa miongoni mwa mataifa ambayo yanaonekana yameiwekea vizuizi na vikwazo Russia, hasa kuweza kuacha mara moja kufanya biashara na baadhi ya mataifa ambayo hasa ni ya Ulaya lakini pia na Marekani. Hivyo iliunga mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba basi Urusi inaacha hivyo, lakini imekuwa changamoto kubwa sana pale ambapo inaonekana Urusi sasa na Canada ni mataifa ambayo yana ushirika fulani hivi hasa wa kibiashara ambao unaonekana tangu kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ukionekana sasa ushirika huo ukizidi kuonyeshwa wazi wazi, huku ikionekana sasa Urusi ya kwamba imetuma mashine ambayo inatumika kuweza kusukuma gesi kutoka katika taifa la Urusi kuelekea katika mataifa ya Ulaya. Mtambo huo na mashine hiyo ambayo iliweza kutumwa nchini Canada inaonekana ipo huko kwa ajili ya matengenezo katika kampuni fulani ambayo haikuweza kutajwa na chombo cha habari cha DW, ikionekana sasa kwamba mashine hiyo baada ya kukamilika itarudishwa katika taifa la Urusi, lengo iweze kufanya kazi hiyo ambayo itakuwa ni kusukuma gesi kutoka katika taifa la Urusi kwenda katika mataifa ya Ulaya. Lakini pia katika habari zingine ambazo zinaonekana kwamba zinagonga vichwa vingi sana vya watu ni hiki hapa ambacho kimetokea nchini Ukraine katika mji ambao unaitwa Chuhuiv ulioko umbali wa kilomita 120 kutoka katika mpaka wa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Ikionekana sasa Chuhuiv imepitia mashambulizi makubwa sana kutoka kwa jeshi la Urusi loko huko nchini Ukraine tangu kuweza kuanzishwa kwa vita hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Rais Volodymyr Zelensky sasa anawapoteza watu wengine watatu wakiwemo pia majeruhi 7 ambao wanatoka katika mji huo wa Chuhuiv. Lakini pia sasa Rais Zelensky anazidi kutafuta namna ambayo ni ya kuweza kuhakikisha kwamba vita hii anaikomesha na kuweza kuimaliza, lengo likiwa ni kuzidi kupambana kupitia jeshi lake ambalo na lenyewe linazidi kuonyesha makali fulani hivi ya kuzidi kufanya chochote kile ili kuhakikisha kwamba basi amani inapatikana katika taifa lake na kila kitu kinaenda vizuri kama jinsi ambavyo mataifa mengine ya Ulaya lakini pia mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani yakizidi kutarajia kuweza kutokea kwa kitu hicho hapo. Al Jazeera pamoja na DW vyote vimeshiriki kupatia taarifa nzuri hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.